Watoto kukaa mabweni badala ya kupangishiwa vyumba, na hili tunaanza operation mwezi wa pili. Kama kata yako ina bweni ripo, alafu watoto wamekaa pango, wamekaa geto, aliyempangisha mwanafunzi tunamkamata. Sema sheria ya wapi? Hakuna mwanafunzi kupangishwa geto kama kuna bweni, kwa sababu wanaolewa. Mzazi ambaye hana uwezo wa kununua godoro, serikali itatoa godoro, ikibidi na kitanda tutatoa. Ninaendelea kukusanya data kupitia kwa vyanzo vyangu waliopangisha wanafunzi na kata ambazo zina hosteli lakini watoto wakai. Unashindwa kuelewa. Mzazi anamlipia mwanafunzi geto kodi 10,000, analipa umeme, analipa maji, amenunua jiko, ananunua mkaa, ananunua mboga, akakosa 50,000 ya mtoto kaa hosteli. Haijengi akilini. Yaani kwa mtu ambaye anatazama, mzazi anakosa 50,000, lakini ukiangalia mwanafunzi, na tena mtu mmoja juzi mtendaji kanitumia picha, mwanafunzi wa form 3 amenunua sabufa. Hivi kuna sabufa ambayo inauzwa shilingi 10,000? Akitoka shule pale nyumbani, bodaboda wamekaa wanacheza singeli pale, wanaimba, wanarapu. Tutapata A kwa mwendo huo? Hapana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wakati mwingine tunakuwa wakali kweli kweli. Na ndio maana ukifika sehemu unasikia DC kaondoka na mtu, DC mbabe ndio kwenye elimu takuwa wababe kweli kweli. Kwa sababu baadaye tutaona faida zake. Mimi siwezi kuwa hapa mwenyekiti na nyie madiwani, unasikia kata yako imekuwa ya mwisho, unajisikiaje? Ni aibu. Na kwa hiyo tunatakiwa sasa tuone ni namna gani ambavyo tunaweza tukaimprove hii elimu. Mimi niwashukuru, jitihada ni kubwa. Nimeona afisa elimu sekondari, afisa elimu msingi wanazunguka kutwa nzima wanaenda kufanyia mikopo ya 10% inayotokana na fedha ya mapato ya ndani halmashauri kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Tayari mikopo hii kwa halmashauri ya Kisarawe imeanza kuingia. Kati ya vikundi 18 vilivyopitishwa kupatiwa mikopo, tayari vikundi 17 vimeingizwa pesa na vikundi vitatu vimethibitishwa kupokea pesa kwenye akaunti zao. Kikundi kimoja kimekosea akaunti, hivyo walioomba kufuatilia akaunti, lakini pia wathibitishwe kupokea hizo pesa. Sanga, ni kosa kubwa pesa ikakosewa kwenye akaunti. Natakiwa mna prove hiyo pesa iliyokosewa, harakisha haraka. Wananchi hawatajua wamekosea, watajua ni sisi tumecheza mchezo huku. Mwananchi ukishamwambia pesa ile sijui mchakato, hawajui mchakato. Pesa inaingia lini? Inaingia tarehe 5, full stop, mambo mengine hamna. Fuatilia.